Waqad sahha an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, na imesikia kwa mtume amesema, la yakhluwanna rajulun bimra'a illa wa ma'aha dhu mahrim, asikae chemba mwanamke na mwanamke isipokuwa pamoja nao hao awe nani, kuna maharimu yao. Wala tusafiru almar'a, wala asisafiri mwanamke illa ma'a dhi mahrim, isipokuwa pamoja na mahrim yake. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema mtume, la yakhluwanna rajulun bimra'a illa kana thalithuhuma ash-shaytan, hawezi kukaa chemba mwanamume na mwanamke isipokuwa watatu anakuwa nani? Shetani. Hata kama unamhifadhisha Qur'an, yani wewe si shehe wako unamhifadhisha Qur'an, yani chumbani mwenyewe, yani katika tuseme chumbani, katika darsa, sehemu ya darsa, yani uko wewe na mwanamke unamhifadhisha Qur'an, basi ujue watatu wenu ni nani? Shetani. Shetani, yani bitaakid kabisa. Na majanga mingi yanapatikana pia vile katika njia hizo, yani watu kuona kwamba wao wakishakuwa katika mihimili ya kusomeshana inawezekana wakakaa chini. La, hii ni am, usio uwe unamsomesha au wewe lazima unatakana mambo yawe wazi mbele ya wanawake wenziwe, someshe mbele ya wanawake wenziwe na mambo mengine na kadhalika. Kuna sura nyingine mpya sasa hivi imeenea ya kukaa chemba ambayo ni nini? Simu. Kuna baadhi ya watu hujitia vigurupu vya WhatsApp, akaeka wanawake akajiweka yeye, alafu akaanza mmoja mmoja, vipi ushaolewa? Ushaolewa wewe? Sasa wewe umekuwa mshenga au umekuwa shekhe? Maana kuna farku baina mshenga na shekhe, au sio? Hizi zote ni nini? Kwa sababu watu wana ile khalwa ambayo ni khalwa ya khatira sasa hivi ya simu, watu kuchukua namba za wanawake, watu kuchukua haya mambo yote yanasababisha fitna. Ni mambo ambayo ya kujitahadhari, haitakikani kufanya hayo mambo. Yaani haya mambo tunazungumza kwa sababu balwa, tunaweza kusema ammat bihi balwa, yani limeenea balaa katika hayo mambo, karibuni kila sehemu na unayakuta hayo mambo. Kwa hiyo watu wanatakana yule mtu ambaye anaheshimu nafasi yake na anaheshimu dini yake, basi awe makini katika hilo jambo. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume, ala la yabitanna rajulun inda imra'a thayyib, asije akapitiwa na usiku mwanamume mbele ya mwanamke mjane. Yaani wewe nyumba mjane, hamna mtu na wanawake watupu, kwa hiyo wanaogopa. Kwa hiyo na wewe unajitia, unalinda, haikubaliki tayari hapo. Yani usipitiwe na usiku wa mwanamke mjane, illa an yakuna nakihan, isipokuwa awe nani? Muoaji, au dha mahrim, au dha mahrim. Ikiwa ndani ya nyumba yuko mahrim unaweza, au ikiwa ndani ya nyumba wewe ndio wewe mkeo unaweza, lakini yani umeenda kwa ajili ya kuoa, inawezekana hilo jambo. Lakini mambo mengine, sura kama hizi, kila sura ya fitna inazuiliwa na sheria. Rawahu Muslim fi sahihihi. Fattaqullaha ayuha almuslimun, mcheni Allah enyi Waislamu. Wakhudhu ala aidi nisaikum, na izuieni, ishikeni ile mikono ya wanawake zenu. Wamnauhunna mimma harrama Allahu alayhinna, na wazuieni yale ambayo Allah amewaharamishia, mina sufur watabarruj, katika kutoka wazi bila hijabu na kudhihirisha mapambo, wa idhhari almahasin, na kudhihirisha mambo yale ya mapambo, watashabbuh bi a'da'i llah min alyahudi wan nasara, na kujishabahisha na maadui wa Allah katika mayahudi na manasara, wasairi alkafara wa man tashabbaha bihim, na makafiri wengine na wale ambao wanajinasibisha na wao. Wa'lamu anna as-sukuta anhunna musharaka lahum, na tambueni kuwanyamazia kimya, ukamwacha mkeo akatoka anavyotaka yeye, kichwa wazi nje. Wengi baadhi ya wanaume wanawachia wake zao wanatoka vichwa wazi kwenda kumwaga taka, wake wazi kwenda kuchota maji. Yaani kuna baadhi ya watu unaweza ukaona ajabu sana. Wengine anatoka mwanamke amejifunika nikabu sura yake na nini, lakini nguo aliyovaa inambana. Yaani hii ni ashaddu kuliko kile ambacho amekihifadhi. Au mwingine unamkuta kahifadhi sura yake, kavaa shungi lilokuwa vizuri linafika mpaka kwenye miguu, lakini chini ile aliyevaa ni nusu, yaani kwa maana nisfu saq, ile vazi la wanaume ile libasu rajul nisfu saq, ndio alovaa mwanamke nusu muundi, anaonekana yani miundi ya mwanamke inaonekana, anaenda kuchota maji. Akiambiwa sikajihifadhi yule, hajajihifadhi, muundi balaa lake kubwa tayari hapo. Na muundi ni katika sababu, wala wanawachuoni hawakutofautiana kwamba muundi wa mwanamke unatakana ufanye Kufunika, yani sura wametofautiana, lakini muundi na nyayo ya mwanamke kwamba hii inatakana ifunikwe isione, hawakuna wanachuoni wametofautiana, hakuna khilafu. Kwa hiyo utakuta kwamba yani balaa kubwa katika huu upande. Kwa hiyo kuwanyamazia ni kushirikiana na wao katika madhambi, wataarudh lighadabillah, na kujidhihirisha katika adhabu ya Allah, wa umum iqabihi, na kuenea kule kwa adhabu yake. Afana Allah wa iyyakum min sharri dhalik, Allah atukinge na nyinyi na shari ya hii. Wa min a'zami alwajibat tahdhiru rijal min alkhalwa bin nisa, na katika wajibu uliokuwa mkubwa kuwatahadharisha wanaume kukaa chemba na wanawake, wadukhul alaihinna, na kuingia kwa wanawake. Msipende sana kuwa kuchanganyika changanyika sana na wanawake, yani katika mambo ambayo muhimu sana. Wasafar bihinna biduni mahram, na kusafiri na wanawake bila mahram, lianna dhalika min wasaili alfitna walfasad, kwa sababu hizo ni njia za fitna na njia za maharibiko. Waqad sahha an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, umesihi mtume amesema, ma taraktu ba'di fitna adharra ala arrijal min an-nisa, sijaacha baada yangu fitna yenye kudhuru zaidi wanaume kuliko nini wanawake. Na ni kweli, sadaqa sallallahu alaihi wasallam amesema kweli. Yani wengi wangapi katika watu wa dini, watu ambao wanaheshimika, wameporomoka kwa sababu ya fitna ya nini, ya wanawake. Kwa hiyo talibul ilmi, mwanafunzi atakana watahadhari na mambo kama haya. Yani mtume anaposema adhar katika ismu tafdhil, yani maana yake hilo jambo atakana una tahadhari yako, yani tahadhari yako iwe kubwa katika hilo jambo, na usifanye tasahul wala usijifanye wewe ni mcha Mungu. Hakuna mcha Mungu katika hayo masala ambayo mtume anasema ma taraktu ba'di fitna adhar ala rijal min an-nisa, sijaacha fitna baada yangu na madhara zaidi wanaume kuliko wanawake. Waqala sallallahu alaihi wasallam, inna ad-dunya hulwa khudra, hakika dunia ni nini? Tamu, kibichi, yani inavutia. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, na Allah amekufanyeni makhalifa, amekuwekeni katika hiyo dunia. Fayandhuru kaifa ta'maluna, na kuangalieni mnafanya vipi. Fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia na waogopeni nani? Wanawake. Yani Mtume sasa anasema hivi, ittaqu nisa, yani katika masala ya takwa yale kuna ittaqullaha, ittaqu dunya, ittaqu nisa, wattaqul arham. Ni mambo makubwa sana. Fa inna awwala fitna bani Israil kanat fi nisa, fitna ya mwanzo ya bani Israili ilikuwa kwa nani? Kwa wanawake. Waqala alayhi salatu wassalam, rubba kasiya fi dunya ariya fi al-akhirah, anaweza aliyevaa duniani, mwanamke aliyevaa duniani akawa yuko utupu akhira. Kwa hiyo watu wajihifadhi wanawake, na ametafsiri wanachuoni tuelezea katika hii ya mbele, tutafsiri kwa pamoja. Waqala sallallahu alaihi wasallam, sinfan min ahli an-nar, Mtume anasema watu wa namna mbili, wanawake wa namna mbili ni katika watu wa motoni. La arahuma ba'd, sijawaona bado. Wa kwanza nisaun kasiyatun ariyat, wanawake ambao wamevaa lakini wako uchi. Wametofautiana ahlul ilm katika tafsiri hii ibara, wamevaa wako uchi, kasiyatun ariyat, na naambiwa kwamba dhidani la yajtamiana, hapa imekusanyika, au sio? Kasiyatun ariyat, wamevaa hawa wanawake lakini wako uchi. Nini maana? Wako baadhi ya ahlul ilm wanasema kasiyatun fi ni'matillah, wamevaa yani kwa sababu wamejaa neema za Allah, wamewapa neema mbalimbali. Ariyatun biadami shukr, wako uchi kwa sababu hawashukuru hizi neema za Allah. Hiyo tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, kasiyatun ariyat, kwa maana anasema ahlul ilmi wamevaa nguo raqiqa zilizokuwa nyepesi, ambao hizi yani wamevaa thawbun raqiq yasifu abdanahunna, inaonyesha kile kiwiliwili chao. Kwa ni kasiyatu ariyat, nguo nyepesi ambayo inaonyesha kiwiliwili. Wengine katika ahlul ilmi wanasema kasiyatun ariyat maana yake nini? Wamevaa nguo baadhi ya sehemu, baadhi ya sehemu wako wazi. Yaani sasa na wale wanawake ambao hawajavaa hijabu za kisheria, kuna baadhi ya maeneo watakuwa wamevaa, kuna baadhi ya maeneo mengine atakuwa anafanya yanaonekana. Ndio hii kasiyatun ariyat. Mailatun mumilat. Mailat wanasema mailat ni wale ambao wameacha masala ya kumtii Allah, ni wanawake ambao wameacha taa. Mumilat wanawafunza wengine katika hilo jambo la kuacha taa, ni wanawake ambao hawana masala ya taa na wao wanawafunza wengine. Hiyo tafsiri ya kwanza.
Tafsiri nyingine Al-Imam Abu Zakaria An-Nawawi anasema mailat mumilat maana yake nini? Maana yake yani atabakhtu fil mashi, yani kwenda kwa ile mbwembwe, wanawake kwenda kwa madoido na kiburi, ule mwendo wa kiburi, wanaenda mwendo wa kiburi. Mail yani mumilat, wanakwenda kwa ule mwendo wa kiburi. Kuna miendeko mitoko ya wanawake, mitoko ya kiburi. Mwanamke unakuta kavaa helping meal nafika huko juu, kwa hiyo na vile kwenda pia kabadilisha ule muondoko wake. Yani baba mtu anaweza akaambia yule mwanao, akasema ah, sio mwanangu yule, kwa vile anavoondoka yule mwanamke. Hii ndiyo maana ya mailati, wanaenda katika miendo ya kiburi. Mumilat, Abu Zakaria anasema wana yani biaktafihinna, mumilat biaktafihinna, wanayaregeza yale mabega yao katika ile miendeko yao. Hiyo ni katika tafsiri ya mailat mumilat. Vile vile anasema Abu Zakaria An-Nawawi, vile vile maana ya mailat mumilat maana yake ni nini? Wana katika ile mitindo yao ya nywele wanajichana ile mitindo ya wanawake wa asharati. Mailat ni wanawake ambao mitindo yao ya nywele wanavyojichana wakaonekana njiani ni mitindo ya wanawake wale wanawake wa asharati. Mumilat wanawafundisha wengine hayo mambo, ndiyo maana yake. Ala ruusihinna mithlu asnimati albukht almaila, yani katika vichwa vyao kuna mfano wa lile nundu la ngamia lililokuwa limeelemea. Nini maana yake? Abu Zakaria anasema maana yake wanajitia malemba na matambara katika vichwa vyao mpaka yale vichwa yao yanaonekana makubwa. Kwa hiyo ni wanawake ambao wanajijaza vitambaa. Mtu ukimwona utamkuta pengine ana kichwa kikubwa, kumbe inawezekana kichwa chake ni robo tu, iliyobakia yote ni matambara. Ndiyo maana ya hiyo ala ruusihinna mithlu asnimati albukhti almaila. La yarina aljanna, hawatoiona pepo, wala yajidna rihaha, wala hawatoipata harufu yake. Warijal ma'ahum aswaq, na wanaume wana bakora, kaadhnabi albaqar, kama mikia ya ng'ombe, yadhribuna biha nnas, wanawapiga watu. Kwa hiyo hizi ni sampo mbili, ya kwanza ya wanawake, ya pili ni nani? Ni wanaume. Wa hadha tahdhirun shadid min at-tabarrud was-sufur, na hii ni tahadhari iliyokuwa kubwa kutokana na kudhihirisha mapambo na kutoka mwanamke bila hijabu. Wa labsu raqiq walqasir min athiyab, na kuvaa nguo iliyokuwa nyembamba na fupi. Walmail anil haqqi walifa, na kupondoka kuiacha haki na kuto kujihifadhi. Wa imalatu nnas ila albatil, na kuwaelimisha watu katika jambo la batil. Wa tahdhir shadid, na ni tahadhari iliyokuwa kubwa, min dhulmi nnas, kutokana na kuwadhulumu watu. Wa taaddi alaihim, na kuwafanyia uadui. Wa waidun liman fa'ala dhalika, na makemeo kwa anayofanya hayo, bihirmani dukhuli aljanna, ya kuzuiliwa kuingia peponi. Nasallallahu alafia min dhalik, tunamuomba Allah atukinge na hilo. Wa min a'zami alfasad, na katika maharibiko yaliyokuwa makubwa, tashabbuhu alkathir min an-nisa bi nisa'i al-kuffar, kujifananisha wengi katika wanawake na wanawake waliokuwa sio Waislamu, min alyahudi wan nasara, katika mayahudi na manasara. Waman tashabbaha bihim fi labsi alqasir, na atakayejifananisha na wao fi lubsi alqasir, katika kuvaa nguo fupi, waraqiq, na nguo nyembamba, min athiyab, katika nguo, wa ibdaa ash-shu'ur wal mahasin, na kudhihirisha nywele na mambo mapambo. Waqad qala sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na Allah amesema anajifananisha na watu ni katika wao. Wa ma'lum ma yatarattabu ala hadha at-tashabbuh, na ni jambo ambalo linajulikana yale ambayo yanafungamana na huku kujifananisha. Wa hadhihi almalabis alqasira, na haya mavazi yaliyokuwa mafupi, allati taj'alu almar'a shibhu au shibha ariya, ambayo yanamfanya mwanamke ni nusu uchi, min alfasad walfitna, katika ufisadi na fitna, wa riqati din, na kuwa dhalili ile dini, wa qillati alhaya, na uchache wa haya. Falwajib alhadhar min dhalika ghayat alhadhar, na wajib ni kutahadhari na haya mambo, ukomo wa kutahadhari. Wa man'u nisa minhu, na kuwazuia wanawake na ili jambo, wa shidda fi dhalika, na kukazia katika hilo jambo, lianna aqibatahu wakhima, kwa sababu mwisho wake ni mbaya.
Wa fasadahu adhim, na maharibiko yake ni makubwa. Wala yajuzu tasahul fi dhalika ma'a albanat wa as-sighar, wala haijuzu kuchukua wepesi pamoja na wale watoto wa kike wadogo. Kuna baadhi ya watu wana hizi wepesi. Tayib, mwanamke aliyekuwa mdogo, watoto wadogo wa kike hawa watoto sio wajibu kwa wao kuvaa hijabu, kwa sababu sio mukallafa, yani hajakufikia bado kukalifishwa. Lakini kumzoesha viguo vya maajabu huyu mtoto, Sheikh Bakar bin Abdullah Abu Zaid anasema bidayatul haddam ni albidayat alhaddam, ni vile vianzishi ambao mwisho vinaangamiza. Unapomzoesha viguo hivi, anapofika ashakuwa mtu mzima, kumvalisha nguo za kisheria atakushinda. Kwa ndio maana Sheikh hapa anasema watu wasije wakafanya nini, wakafanya tasahul kwa hawa watoto wadogo wa kike, lianna tarbiyatahunna alayhi yufdi ila i'tiyadihinna lahu, kwa sababu kuwalea katika haya mavazi ya watoto wadogo inapelekea kuyazoea wao hayo mavazi, wa karahatihinna lima siwahu, na kuyachukia yasiyokuwa hayo, idha kaburna, wanapokuwa au idha kabirna, wanapokuwa wazima, watu wazima. Fayaqau bidhalika alfasad walmahdhur, inatokezea katika hilo ufisadi na kile kilichotahadharishwa, walfitna almakhufa, na ile fitna inohofiwa, allati waqa'a fiha alkabirat min an-nisa, ambao wameingia katika fitna hiyo wale wanawake watu wazima. Fattaqullaha ibadallah, mcheni Allah waja wa Allah. Wahdharu ma harrama Allahu alaykum, na tahadharini na yale ambayo Allah ameharamisha kwa nyinyi. Wataawanu ala albirri wattaqwa, na saidianeni katika ucha Mungu na taqwa. Watawasau bilhaqqi was-sabri alayhi, na usianeni katika haki na subra. Wa'lamu anna Allah subhanahu sailukum, na tambueni kwamba Allah ni mwenye kukuulizeni an dhalika, na hilo jambo. Wa mujazikum ala a'malikum, na mwenye kukulipeni na matendo yenu. Wa huwa subhanahu ma'a as-sabirin wa ma'a al-muttaqin wal muhsinin, na Allah yuko pamoja na wenye kusubiri, wacha Mungu na wale wenye kufanya wema. Fasbiru wasabiru, subirini na fungamaneni katika jambo la kusubiri. Wattaqullaha wa ahsinu, na mcheni Allah na fanyeni vizuri. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah anawapenda wenye kufanya vizuri. Wala raiba anna alwajiba ala ulati al-umur, hakuna shaka kwamba jambo la wajibu kwa viongozi min al-umara, yani wale watu wenye kutawala mambo, ndio ulati al-umur. Jambo la wajibu kwa wale wenye kutawala mambo ya wanawake, min al-umara, katika viongozi, wal-qudha, na wale makadhi, wal ulama, na wanawachuoni. Kwa sisi kwetu tunasema na wale wasimamizi wa darsa za sehemu mbalimbali za wanawake, ni wajibu kwa wao. Wa ruasa alhayat, na viongozi wa hizi haia mbalimbali, wa a'dha alhayat, na wale memba wa hizi haia mbalimbali. Akbar min alwajib ala ghairihim, wajibu kwa wao ni mkubwa zaidi kuliko wajibu kwa wengine. Wal khatar alaihim ashad, na hatari kwa wao ni kubwa. Wal fitna fi sukuti man sakata minhum adhima, na fitna katika kunyamaza katika walionyamaza katika wao ni kubwa. Walakin laysa inkaru almunkar khassa bihi, lakini kupinga uovu sio hasa hasa kwa wao, bali alwajibu ala jamii almuslimin, bali ni wajibu kwa waislamu wote. Wala siyama a'yanuhum wa kibaruhum, hasa hasa wale watu maalum ambao wanawashughulikia wanawake na wale watu wazima, wale watu wakubwa. Wabil akhasi awliya an-nisa, na hasa hasa wale mawali wa wanawake, wa azwajihin, na waume zao. Wa inkaru hadha almunkar, na kuupinga huu muovu, walghaldha fihi, na kutia ugumu katika hili jambo, washidda, na kutia uzito, ala man tasahala fi dhalika, kwa yule ambaye amefanya amenyongeza katika hili jambo. La'alla Allah subhanahu yarfa'u anna, huenda Allah akatuondeshea ma nazala min albalaa, haya yaliyoteremka katika mabalaa. Wayahdiana wa nisaana ila sawa'i sabil, na akatuongoza sisi na wake zetu katika njia ya sawa. Wasaha an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, imesihi kwa mtume amesema, ma min nabiyyin fi umma qabli, hakuna mtume yoyote katika umma kabla yangu, illa kana lahu hawariyuna wa ashab, isipokuwa anakuwa ana wanafunzi na masahaba, yaakhudhuna bisunnatihi, wanachukua mwenendo wa yule mtume, wayahtajuna biamrihi, na wanafuata amri yake. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim khuluf, kisha wanakuja baada yake watu waovu, yaquluna ma la yaf'alun, wanayasema yale waliokuwa hawayafanyi, wayaf'aluna ma la yu'marun, na wanayafanya yale ambayo hawajaamrishwa. Faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'min, atakayewapiga vita kwa mkono wake ni mu'mini.
Waman jahadahum bilisanihi fahuwa mu'min, na atakayewapiga vita kwa ulimi wake ni mu'min. Waman jahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, na atakayewapiga vita kwa moyo wake ni mu'min. Walaysa waraa dhalika min al-iman habata khardal, na hakuna kinyume cha hapo imani hata ile chembe ndogo ya nini, ya khardal. Atakayeacha hazungumzi chochote, hafanyi chochote, hakuna imani. Wasalullaha an yansura dina, namuomba Allah anusuru dini yake. Wa ya'li kalimatahu, na aliweke juu neno lake. Wa an yusliha ulata umurina, na awatengeneze viongozi wetu. Wa yaqma bihim alfasad, na atokomeze uharibifu. Wa yansura bihim alhaq, na anusuru kwa wao haki. Wa yusliha lahum albitana, na awatengenezee marafiki wao, awatengeneze wale marafiki wao wa ndani. Wa an yuwaffiqana wa iyyakum wa iyyahum wa sa'iri almuslimin, na tuwafikishe sisi na wao na Waislamu wote, lima fihi salah alibad wal bilad, katika mambo ambayo kuna kutengenea waja na miji, fil maash wal maad, katika maisha na katika yani katika maisha haya ya dunia, wal maad, na katika marejeo ya akhira. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika yeye juu ya kila kitu ni muweza. Wa bil ijaba jadir, na katika sala la kujibu na kuitikia dua anastahiki zaidi. Wa hasbunallah wa ni'mal wakil, na anatosheleza, mtoshelezaji wetu ni Allah, na yeye ndiyo wakili aliyekuwa bora. Wala haula wala quwwata illa billah, na hakuna hila wala nguvu isipokuwa kwa Allah al-Ali aliyekuwa juu, al-azim aliyekuwa mtukufu. Wa sallallahu wasallam wa barik ala abdihi wa rasulihi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumemaliza na risala moja. Naam. Kwa leo nimepanga nimalize hizi risala mbili. Tunamaliza risala ya pili, mashru'iyatul hijab, kuwekewa sheria sala la nini, la hijab. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema nastakia Allah mola mlezi wa viumbe vyote. Wassala wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, na sala na salamu juu ya ashrafil anbiya, mtume aliyekuwa mtukufu wao, wal mursalin, na mjumbe, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, mtume wetu Muhammad na juu ya jamaa zake na masahaba zake wote. Wa ba'd, na baada ya hayo, faqad ittala'tu ala ma katabahu almad'u, nimeangalia yale aliyoandika mwenye kuitwa Ahmad Bahauddin, yani huyu ameandika Ahmad Bahauddin fi baadhi suhuf, katika baadhi ya magazeti. Wama yadda'ihi min tahlili lima haramahu Allah, na yale anayodai katika kuhalalisha yale ambayo Allah ameharamisha. Wa khassa ma nasharahu fi zawiya yawmiyat, hasa hasa yale ambayo ameyaeneza katika ile sehemu ya gazeti ambayo inaitwa Yaumiyat, fi jaridati al-Ahram fi al-a'dad, katika gazeti za Ahram ambayo hizo ni namba za hilo gazeti. Katika hayo ambayo ameandika, min tahamulihi ala alhijab, katika kuisema vibaya hijabu, wa niqab na niqabu, wa da'wa ila sufur, na kuwalingania watu katika kuacha hijabu, wa i'tibar alhijab min albid'a, na kuizingatia kwamba hijabu ni bid'a katika bid'a, wa i'tibaruhu annahu min az-zi, na kuizingatia kwamba hijabu ni katika pambo, wa ziyu mas'ala tataallaqu bil hurriya ash-shakhsiyya, anasema na mapambo yani hizi nguo ni masala ambayo yanafungamana na uhuru wa mtu binafsi. Wa anna an-nisaa kunna yalbasna an-niqab, wanawake walikuwa wakivaa nikabu, kataklidi mutawarith, kama ni kufuata ile mirathi ambayo wameirithi kutoka kwa waliopita. Wa anna alislam lam ya'mur bihi, Uislamu haukuamrisha, walam yushir ilayhi, wala haukuashiria. Wa anna an-nisaa kunna yujalisna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam safirat, na wanawake walikuwa wakikaa na mtume hali ya kuwa wako nyuso ziko wazi. Wayamalna fi tijara warai, na walikuwa wakifanya biashara na kuchunga, walharb na vita, safirat, hali ya kuwa nyuso zao ziko wazi. Wa anna al-ahda dhalla kadhalika tilata ahdi al-khulafa, na jambo lilikuwa hivyo muda wote ule wa wakati wa makhalifa ar-rashidin waongofu, wa daula al-umawiyya wal-abbasiyya, na ile dola ya Umawiya na Abbasiyya. Wa annahu indama i'tanaqa al-atrak al-islam, na kwamba Waturuki walipoingia katika Uislamu, dakhalu biibadatihim, wameingia na biadatihim, wameingia na zile ada zao ghair al-islamia al-mawrutha, zisizokuwa za Kiislamu zilizorithiwa, an qabailihim, kutoka katika makabila yao, mithlu al-burqa, mfano kama burqa. Unajua burqa, burqa ni nikabu.
Wal yashmak, na yashmak hiyo ni aina za nikabu, isipokuwa yashmak inakuwa mara nyingi kile kitambaa alichokivaa kile kile ndo anajifunikia uso wake, inaitwa yashmak. Anasema wafaraduha ala al-arab almuslimin fardha, na hao Waturuki ndio wakalazimisha hizi ada zao kwa Waarabu wa Kiislamu kwa kulazimisha, ila akhir ma katabahu, mpaka mwisho yale aliyoandika, liibahati sufur, kwa ajili ya kuhalalisha watu kutoka wazi bila hijab, wa inkar alhijab, na kupinga hijab, wa ghair dhalik min alabatil waliftiraat, na mambo mengineyo katika mambo ya batil na katika mambo ya uzushi, wa tahrif aladilla, na kuzipondosha dalili, wa sarfiha an madluliha alhaqiqi, na kuziondosha na ile maana yake ya uhakika. Wa min almalum anna ad-da'wa ila sufuri almar'a, na jambo linalojulikana kwamba malinganizi ya kuwa kumweka mwanamke kichwa wazi, yani uso wazi, an wajhiha, yani kuweka uso wake wazi, da'wa batila, haya ni malinganizi ya batil, wa munkara, na ni malinganizi ya uovu, shar'an wa aqla, kisheria na kiakili, wa munahadha lidin alislam, na ni kuipinga dini ya Uislamu, wa muadia lahu, na kuipiga vita dini ya Uislamu. Walmuslim mad'uun ila kulli ma min sha'nihi an yazida fi hasanati, na Muislamu anatakikana kuelekea katika jambo ambalo katika shani yake ni yeye ni kuzidi katika mambo ya wema, wa yuqallil min sayiatihi, na lile jambo ambalo linafanya nini, linachachisha, linafupisha yale makosa yake, sirran wa jahra, kisiri na kidhahir, fi kulli aqwalihi wa af'alihi, katika kauli zake zote na matendo yake yote. Wa an yabtaida an wasaili alfitna, na ajiepushe na zile njia za fitna, wa muzawalati asbabiha, na kuambatana na zile sababu za fitna, wa ghayatiha, na yale malengo ya fitna. Wal ulama mad'uuna ila nashri alkhair, wanachuoni wanatakikana waeneze kheri, wa taalimihi, na kuifundisha kheri, bikulli musammayati, katika aina zote ya mambo ambayo yanaitwa ni mambo ya kheri, sawaan fi dhalika alibadat, sawa mambo ya ibada, wal muamalat, na mambo ya miamala, wal adab alshar'iyya, na adabu za sheria, fardia kanat au jamaia, sawa sawa ziwe za mtu mmoja mmoja au ziwe za watu wote kwa ujumla. Waduatu sufur, na wale walinganizi wanaolingania watu katika kuacha hijabu, almurawijuna lahu, wenye kutilia nguvu, yad'una ila dhalika, wanalingania katika hilo jambo, imma an jahlin wa ghafla, ima kutokujua na kughafilika, wa adami maarifati liawaqibihi alwakhima, na kutokujua yale ule mwisho wake uliokuwa mbaya, wa imma an khubthi niyya, au kutokana na kuharibika ile nia yao, wa su'i tawiya, na uovu wa kile walichokusanya katika mioyo yao. La ya'bauna bil akhlaq alfadila, hawajali wao tabia zilizokuwa bora, wala yuqimuna laha wazna, wala hawazisimamishi mizani. Waqad yakunu an adawa wa baghdha, na inawezekana hilo jambo linafanywa kwa uadui na chuki, kama yafalu alumala wal ujara, kama wanavyofanya wale wanaotumiwa na wanaolipwa, min alkhawana, katika watu wanaofanya khiana dini, wal a'da, na maadui. Fahum ya'maluna lihadhihi almafsada al'azima, wao wanafanya kazi siku zote kwa ajili ya maharibiko haya yaliyokuwa makubwa, waljaiha alkhatira, na hili janga lilokuwa la hatari, lailan wa nahara, usiku na mchana, sirran wa jihara, kisiri na kidhahir, jamaatan wa afrada, ki jamaa katika kundi la watu na mmoja mmoja. Innahum yad'una ila tahriri almar'a, wao wanawalingania watu katika kufanya nini? Kuwafanya wanawake wawe huru, min alfadila, kutokana na fadhila, washaraf, na utukufu, walhaya, na haya, waliffa, na kujihifadhi na machafu, ila danaa, wanawalingania watu kuelekea katika udhalilifu, walkhissa, na unyonge, waradhila, na uchafu na tabia mbaya, wa adami alhaya, na kutokuwa na haya. Walwajibu libtiad an mawaqif ash-shar, na jambo la wajibu kujiweka mbali na zile sehemu za shari, wa masaidi shaitan, na yale mawindo ya shaitan, amalan wa qawla, kimatendo na kauli, billisan wal jinan, kwa ulimi na kwa moyo. Anasema wa ala almuslim alladhi yuwajjihu an-nas, na juu ya muislamu ambaye anawaelekeza watu.
An yad'uahum ila tariqi alhuda warashad, awalinganie katika njia ya uongofu na katika njia ya kuelekea kwa watu katika usawa. Wayuqarribahum min mawaqifi alisma, na awaweke karibu katika zile sehemu za kuwakinga. Wayubidahum anil fitna, na awaweke mbali na fitna. Wa mawaqif at-tuham, na zile sehemu za tuhuma. Liyakuna bidhalika aliman rabbaniya, ili awe ni mwanachuoni mwenye kukusanya baina ya ilmu na matendo. Faqad ruya an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu annahu qala, imesimuliwa kutoka kwa Ali amesema, yani almuhim, kumesimuliwa kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu annahu qala, Ali amesema likumail ibn Ziyad fi wasiyatihi lahu, kumwambia Kumail katika wasia wake, ya Kumail, ewe Kumail, annasu thalatha, watu wapo katika aina tatu. Alimun rabbani, kuna mwanachuoni mwenye kukusanya baina ya ilmu na nini na matendo. Wa mutaallimun ala sabili najah, na kuna mwanafunzi yupo katika njia ya kufaulu. Wa hamaj, na wale watu ambao ni nini? Hamaj. Ukisikia hamaj unafahamu nini? Hamaj ni alhamqa la nidhama lahu, na watu wengine ni wale wapumbavu ambao hawana nidhamu. Watu ni hao, kuna wanachuoni, kuna na wale wanafunzi ambao wapo katika kutafuta elimu, na kuna wale wapumbavu ambao hawana nidhamu, ndio hamaj. Ru'a, yani wale watu ambao hawajishughulishi na elimu, wale watu wadhalili katika watu, la khaira fihim, hawana khairi, hakuna khairi kwa wao. Atba'u kulli na'iq, ni wafuasi wa kila ambaye anapiga kelele. Yamiluna ma'a kulli rihin mursala, wanapeperuka pamoja na kila upepo uliotumwa. La yahtaduna binuri alilm, hawafuati ile nuru ya elimu. Wala yaljauna ila ruknin wathiq, wala hawakimbilii katika nguzo iliyokuwa madhubuti. Rukun alwathiq, nguzo iliyokuwa madhubuti. Wadawa ila sufur, na malinganizi ya kumlingania mwanamke katika kujiepusha na hijab. Wa rafdhi alhijab, na kujiepusha na hijabu, kuitupilia mbali hijabu. Da'wa la taudu ala almuslimin, ni malinganizi ambayo hayatoki kwa Waislamu. Anasema dhukurihim wa inathihim, yani wanaume na wanawake. Au la taudu ala almuslimin, malinganizi haya hayawapatii Waislamu wanaume na wanawake bikhair, khairi fi dinihim wala dunyahum, katika dini yao wala katika dunia yao. Bal taudu alaihim bisharri walfujur, bali inawaletea shari na uovu. Wa kullu ma yakrahu Allahu wa yabahu, na kila mambo ambayo Allah anayachukia na kuyakataa. Falhikma wal khair lilmuslimin, hikma na khairi kwa Waislamu jami'an wote, fil hijab, ipo katika sala la hijabu. La as-sufur, sio kutokujiepusha na hijabu, fi halin min al-ahwal, katika hali yoyote katika zile hali. Wabima anna asla alhijab ibada, na kwa vile asili ya hijabu ni ibada, li amri alislam, kwa ile amri ya Uislamu, wa nahi an diddihi, na kukataza kinyume chake, fi kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume, kama sanubayinuhu fi ma ba'd, kama ambavyo tutabainisha katika yale yanayofuata insha Allah. Fahuwa aidan wiqaya, hijabu vile vile ni kinga, liannahu yusaidu ala ghadhi albasar, kwa sababu inasaidia kunini? Kuinamisha macho. Alladhi amara Allah subhanahu wa ta'ala bighadhihi, ambao Allah ameamrisha kuyainamisha hayo macho. Wa yusaidu ala qat'i atma'i alfasaqa, na hijabu inasaidia kukata zile tamaa za watu waliokuwa waovu. Alladhina fi qulubihim marad, ambao katika nyoyo zao kuna maradhi. Wayub'idu almar'a an mukhalatati arrijal, na inamweka mbali mwanamke kuchanganyika na wanaume. Wa mudakhalatihim, na kuwaingia wanaume. Kama annahu yusaidu ala satri alawrat, kama ambavyo inasaidia kujistiri utupu. Allati tuthiru fi nufus, utupu ambao unaleta katika nafsi kawami na shahawat, zile shahawa zilizofichikana. Kawami na shahawat, zile shahawa ambazo zimefichikana. Watabarruj, na kujiepusha na hijabu. Laisa taharruran min alhijab faqat, sio kuwa huru kutokana na hijabu tu, bal huwa waliyadhu billah, bali hilo jambo Allah atukinge, taharrurun min aliltizam bi shar'i llah, ni kujifanya uko huru Kutokuzilazimika na zile sheria za Allah, wa khuruj an taalimihi, na kutoka katika mafunzo yake, wa da'wa liradhila, na kuwalingania watu katika matabia mbaya. Wal hikma al-asasiyya fi hijabi al-mar'a hiya dar'u al-fitna, na hikma ya msingi katika hijabu ya mwanamke ni kuzuia fitna. Fa inna mubasharata asbabi al-fitna, kwa sababu kuziingia zile sababu za fitna, wa dawaiha, na yale yanayopelekea fitna, wa kul wasila tuqiu fiha, na kila njia ambayo zinamuingiza mtu katika fitna, min almuharramat alshar'iyya, ni katika mambo ya haramu ya kisheria. Wa maalum, na jambo ambalo linajulikana, anna taghtiyata almar'a liwajhiha wa mafatiniha, kwamba mwanamke kufunika uso wake na zile sehemu za fitna, amrun wajib, ni jambo la wajib. Dalla ala wujubihi alkitab was sunna, imejulisha juu ya wajibu wake kitabu na sunna, wa ijma' as-salaf as-salih, na ijma' ya wale wema waliotangulia. Kwa hiyo nafikiria tutakuwa katika darsa inayokuja kesho, tutaanza katika hizi dalili za hijabu kwamba ni sheria, na tutaendelea. Tumekomea katika nukta nzuri ukurasa wa 30, au tukija tena 30, tukija tunamalizia 40 au kesho 40 tunamalizia vizuri. Almuhimu katika yale yaliyokuwemo mpaka leo, mpaka hapa tulipofika tuliyosoma, kwamba hijabu ni jambo la kidini na ni jambo la kisheria, na wanawake wanatakana walazimiane na hiyo hijabu ya kisheria, na vile vile wanatakana wanawake waachane na yale mambo ambayo yapo kinyume na hijabu. Katika hayo kudhihirisha mapambo yao, katika hayo kudhihirisha manukato, katika hayo kudhihirisha zile sehemu ambazo hawatakiwi kudhihirisha. Na vile vile wanawake wanatakana wajiweke mbali na zile sababu za fitna. Katika sababu za fitna, kuchanganyika na wanaume ambao sio maharimu wake, kusafiri mwanamke safari ndefu bila ya maharimu wake, hizi zote ni katika sababu za fitna. Na vile vile katika sababu za fitna, mwanamke kujifananisha na wanawake wasiokuwa wa Kiislamu katika Mayahudi na katika Manasara, akawa anachukua mitindo yao katika miendo, mitindo yao katika kusuka, mitindo yao katika mavazi. Haya yote ni katika sababu za kuingia fitna. Na katika nukta muhimu katika masala ya hijabu, hijabu ndio heshima ya mwanamke, na mwanamke ndiyo anajulikana mwenye heshima na alikuwa hana heshima kwa sababu ya nini? Ya hijabu ya kisheria. Inamuhifadhi kutokana na machafu, inamuhifadhi kutokana na tamaa za wale wenye.